Amen. Mungu awabariki sana ndugu watazamaji wetu. Ni wakati mwingine Mungu ametupa kibali kuweza kusema nanyi.
Ndiyo.
Na majina yangu ninaitwa Yohana Mwanisenga. Niko na mtumishi wa Mungu
Ayubu Mwanisenga.
Amen. Tunakuletea kipindi cha Vifungo katika Ndoto. Vifungo katika Ndoto ni somo maalum ambalo Mungu ametuambia tuweze kuwafundisha watu. Watu wengi wanateswa na ndoto lakini hawajui namna ya kutafsiri ndoto. Na Mungu ametupa uwezo na mamlaka namna ya kutafsiri ndoto, kipawa na karama ya kutafsiri ndoto na maono. Na Bwana ametubarikia kitu kama hicho. Na jana tumekuwa na somo linalozungumza kwa habari ya vifungo katika ndoto na ndoto zinazosababisha umaskini. Tumeona ndoto ambazo watu wanaota, wanaona kawaida, lakini kumbe ndani yake kuna vifungo vya umaskini. Tumeelezea mtu unaokota hela, mtu unaota una nyumba, mtu unaota una gari na kadhalika, lakini mwisho wa siku maisha yako yanazidi kuwa mabaya, yanazidi kuwa magumu. Mwisho wa siku unajikuta maisha yamezidi kuwa mabaya kabisa. Sasa ndani ya ndoto, ndugu yangu, ndani ya ndoto kuna sauti ya Mungu na ndani ya ndoto kuna sauti za mapepo. Hilo lazima ujue kutofautisha. Narudia tena. Ndani ya ndoto kuna sauti za Mungu, kuna sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni moja, hakuna sauti nyingi za Mungu. Ndani ya ndoto kuna sauti ya Mungu na ndani ya ndoto kuna sauti za mapepo. Sasa ili uweze kutofautisha ni lazima uwe na uwezo wa kutafsiri ndoto na maono. Hapo ndo unaweza kutafsiri kutofautisha kwamba hii ni ndoto ina sauti ya Mungu ndani au ina sauti ya mapepo. Kwa hiyo tumekuja na kipindi hiki kuwafundisha watu namna gani unaweza ukatambua hii ni sauti ya Mungu na namna gani unaweza ukatambua hii ni sauti ya mapepo, ili uweze kuondokana na zile ndoto ambazo zinaweza zikakupoteza njia. Kwa sababu ndoto zinaweza zikakupoteza njia na ndoto zinaweza zikakujenga. Usijengwe sana kwenye msingi wa ndoto, bali ichukue ndoto kutafuta nini ambacho kimebeba, ni ujumbe gani ambao ndoto imebeba, alafu ishi kupitia neno na sio ndoto.
Yeah.
Maana ndoto yoyote lazima ipimwe kwenye neno.
Kwenye neno ya.
Ikikosekana kujaa kwenye neno, hiyo ni ndoto feki, tupa mbali.
Kweli.
Amen. Karibu sana. Na leo nimesema tutakuwa na ndoto mbili ambazo tutazitafsiri.
Yeah.
Ndoto ya kwanza tutatafsiri ndoto yenye kifungo cha utasa. Utaijuaje kwamba hii ni ndoto ambayo imebeba kifungo cha utasa? Lakini pia tutakuja na ndoto ya pili inayosema ndoto iliyobeba kifungo cha ndoa.
Yes.
Na ndani yake kuna ndoto ya jini mahaba. Utajuaje kwamba hii ni ndoto ambayo imekuja kufunga ndoa yangu au imefunga maisha yangu nisiolewe au ama usioe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imefunga maisha yako usioe ama usiolewe. Sasa tuanze na ndoto ambayo inakuja na kifungo cha utasa. Namba moja, unaanza kuota unanyonyesha watoto.
Yes.
Unaota kabisa umezaa mtoto na unanyonyesha. Lakini ukijitazama wewe ni mtu ambaye hujazaa watoto miaka kadhaa. Lakini kwenye ndoto una watoto, lakini kawaida huzai. Unaona ni kitu cha kawaida, lakini kumbe ni kifungo ambacho kimekuja cha kukufunga usizae.
Yeah.
Tafsiri ya kunyonyesha watoto ni kifungo ambacho wachawi wanakuja wanakutumia wewe, wanayatumia maziwa yako kunyonyesha watoto wao wa kichawi. Wakati mwingine unaweza kuona unazaa mtoto kabisa, yani mtoto na unampa jina.
Yeah.
Na kumbe ni kweli yule ni mtoto, lakini yuko kwenye ulimwengu wa giza. Wakati mwingine wachawi wanakitumia kizazi chako kuzaa watoto wa majini.
Yes.
Unazaa watoto, wale watoto wanaitwa majini watu. Sikiliza tukwambie kwamba hili somo hatufundishi vitu vya kusadikika au vitu vya kufikirika.
Kweli.
Ni masomo ambayo tumeyapata kupitia ufunuo wa Roho, lakini kupitia uzoefu wa huduma yetu, vile ambavyo tunawafungua watu.
Kabisa.
Kuna watu vizazi vyao vimegeuzwa. Badala ya kuzaa watoto wao wanazaa watoto wa majini.
Kweli.
Na wale watoto wanaitwa majini watu.
Yeah.
Na wale watoto wana kazi moja ya kuibadilisha dunia.
Kweli.
Wanakuwa na asili ya jini na wanakuwa na asili ya ubinadamu. Hao ndio unaenda unaona wale watoto wanaanza kutengeneza tabia mbaya kwenye dunia.
Maroho yao yanaanza kuwaingia watu, wanaanza kuwa mashoga, wanaanza kuwa wasagaji, wanaanza kuwa wavuta bangi.
Kweli. Yes. Kweli.
Unaona tu mtoto wako ni mzuri, umezaa vizuri, umemfundisha tabia njema, lakini unashangaa kesho mtoto wa kiume anaanza kupaka wanja, anaanza kutamani kuvaa weaving, anaanza kutamani yani kuishi maisha ya kike, kuvaa gauni.
Kweli. Kuvaa gauni, kujipodoa mpaka sauti inabadilika kwa sababu ya hiyo roho.
Ehe. Unaona?
So tunaomba mtufuatilie kwa sababu hili somo limekuja mahususi kwa ajili yenu, na tunaamini kabisa kwamba ukiwa makini kusikiliza, Mungu atakuponya na Mungu atakuvusha kutoka kwenye kiwango kimoja kukupeleka kwenye kiwango kingine.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Sasa kwa nini unaota ndoto unanyonyesha?
Yeah.
Na kwa nini unaota ndoto una mtoto alafu ile hali wewe ni tasa, umekaa kwenye ndoa miaka 5 hujazaa?
Na unaota usiku mtu ni kama unafanyiwa operation fulani, alafu unatolewa kizazi.
Ehe. Ehe. Kizazi ndio.
Ni kama operation fulani, alafu unaota ni kama kuna watu wamekuja wamekugusa hapa tumboni, alafu wakatoa kizazi huku unakiona.
Tumboni. Ehe.
Hiyo pia ni kifungo cha utasa.
Cha utasa. Ndio, ndio.
Endelea.
Amen. Sasa hayo mandoto yote yanakuwa yamekuja na kifungo cha utasa.
Yeah.
Ukiota unanyonyesha, tangu siku hiyo ujue umefungwa kwenye utasa.
Ndio.
Ukiota una mtoto umezaa, una mimba, tangu siku hiyo ujue umefungwa kwenye kifungo cha utasa na hutawahi kuzaa kabisa.
Kwenye kifungo cha utasa.
Mimi nakwambia kama usiposhughulikia hizi ndoto, kama usipopigana na hizi madhabahu ambazo zinakuja kwenye usingizi.
Kweli. Yeah.
Tumesoma neno linasema mpanzi aliondoka kapanda mbegu njema, lakini alipolala adui usiku akaja akapanda magugu.
Ndio. Kaja. Ndio, ndio, ndio.
Ndivyo ilivyo. Yesu alikuwa atolei huu mfano kwa mpanzi anayeenda kupanda shambani.
Shambani ya.
Yesu alikuwa anatolea mfano wa maisha ya watu. Mchana mtu anapanga mipango mizuri na usiku shetani anavuruga ile mipango.
Anavuruga mipango.
Mchana mtu anapanga kabisa kwamba tutaoana, lakini usiku wachawi wanapita wanavunja mahusiano. Asubuhi mmeshatukanana, asubuhi mnaamka mmeshavunja mpaka raini, mpaka namba umediriti. Kwa nini? Kwa sababu kazi ilifanyika usiku.
Na kwa maana nyingine, mke na mme wanaweza wakawa wamelala kitanda kimoja. Mungu amewabariki na pesa. Usiku wanapanga mipango kwamba hii pesa tutaifanyia nini. Wanasema kweli Mungu ametubariki na hii pesa. Mi nafikiri tuanzishe biashara fulani. Wanakubaliana. Lakini wakilala kuna mmoja wapo shetani anaenda kupanda, anamuingia.
Anamuingia.
Wakiamka hivi mawazo yametofautiana.
Yamebadilika.
Bana, si tulisema kwamba kesho tutawahi twende tukaangalia mipango hii? Anakwambia subiri nakuja. Mipango imevurugika, pesa imepotea, hivyo ni vifungo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Amen. Hivyo ni vifungo ambavyo watu wanafungwa usiku wakiwa wamelala. Ndio maana Yesu akasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Yes.
Na Yesu analia anasema, ina maana Petro hamkuweza kukesha hata saa moja.
Hata saa moja.
Yaani kipimo cha kidogo cha imani ya kawaida, kiwango kidogo
Kiwango tuseme yani kiwango kidogo cha kuanzia maombi angalau ni lisali moja.
cha kuanzia lisali moja.
Na hajasema kwamba tuombe lisali moja peke yake, kumaanisha panahitaji bidii kubwa. Na anasema kwamba anasemaje, kuna anasema ukiomba kwa bidii, si ndio? Ukiomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, kumaanisha kuna kitu ni lazima ukifanye cha sacrifice ndio mambo yaweze kutokea kwako.
Kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
So unaanzia na kiwango kidogo. Ndio maana tena narudi anasema hamkuwa na imani angalau.
Hata
So si kwamba eti anasema muwe na kaimani kadogo, ina maana kumaanisha kwamba mnahitaji kuwa na imani kubwa ndipo muweze kumshinda shetani.
Ndio, ndio.
Mnahitaji kiwango kikubwa cha maombi, kumaanisha kama umezoea lisali moja, enda hata manne, enda hata matano.
Kabisa. Enda hata manne. Ongeza.
Umezoea kufunga siku moja, funga hata siku mbili.
Yes.
Sema sitakula, sitakunywa, nitakuwa nakula tu jioni.
Sitakunywa.
Twende wiki, funga, ndipo useme Mungu, jambo hili nataka litokee kwenye maisha yangu.
Ndio, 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 ndio.
Ndio Mungu anamaanisha kwamba unapopambana kufungua vifungo, kumwambia Mungu niondoe hapa, sio kiwango kidogo, lazima utie imani, Lakini kiwango kikubwa cha maombi ndipo mambo yaanze kufunguka.
Kabisa. Yes. Amen.
Amen. So tufuatilie, utaona vile Mungu atakusaidia.
Amen, amen, amen.
Naam.
Mungu akubariki. Endelea kufuatilia, mtumishi wa Mungu ameelezea vizuri kwa ufasaha kabisa.
Ndio.
Na sasa unaona mwisho wa siku miaka inaenda hauzai kwa sababu umekaa kwenye tumaini la kwamba jana nimeota ninanyonyesha, inawezekana karibu Mungu atanibariki. Jana nimeota kwa kweli, kumbe unanyonyesha vitoto vya kichawi, kumbe unabeba mimba za majini watu.
Vya kichawi.
Kumbe ndio maana usiku kilala unaota kuna mwanaume anakuja analala na wewe na mnafanya tendo la ndoa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinafanyika usiku ambacho wewe hukijui kwa sababu umelala.
Ndio.
Nitakupa ushuhuda wa dada mmoja ambaye alikuwa anaota anazaa watoto na amezaa watoto wengi kwenye ndoto, na hiki kitu kilikuwa kinamtokea huyu dada. Bahati nzuri nilimuombea mwenyewe akafunguka, na Mungu amesaidia. Mwaka huu nimemfungisha ndoa mwenyewe pale kanisani Tanzania. Kwa hiyo nitakupa kitu ambacho ni cha kweli na kinaendelea, na hivi vitu tunavyokusimulia ni vitu vinawatokea watu. Yule dada alikuwa na miaka nafikiri kama 15 hivi, 15, ni mzaliwa wa Kigoma na alikuja Dar es Salaam kwa shangazi yake. Na yule binti akiwa kwa shangazi yake, anasema siku moja akiwa amelala, kuna mwanaume alikuja akamwambia, akamuita jina mara tatu, na yule binti alipoitika kwenye usingizi, yule mwanaume akamwambia, kuanzia sasa wewe ni mke wangu, na pia hautaolewa na mimi tu, kuna wengine wawili wanakuja, tutakuwa watatu. Kwa hiyo wewe ni mke wetu ambaye tutakuoa sisi watatu. Kumbuka yuko kwenye ndoto na anaota hivyo. Na lile li mwanaume ni lirefu, anasema ni lirefu, na anamwambia hizi habari ukija kumwambia shangazi yako tutakuua. Tutakuua. Kwa hiyo wakawa wamempa vitisho kwamba asiweze kuambia watu kwa sababu watamuua. Sasa yule binti akiwa ikifika saa 3, anavyosema ikifika saa 3 alikuwa anaona kabisa kuna upepo unakuja pale alipokaa. Ghafla anaanza kusikia usingizi, na akishasikia usingizi anamuaga shangazi yake kwamba mimi nasikia usingizi mzito, naenda kulala. Na shangazi yake bila kujua alikuwa anamwambia haya, nenda kalale, hakuna shida, ila usisahau kuomba. Akifika chumbani hamna cha kuomba, anajikuta amelala, na akishalala hakuna kinachoendelea. Mwisho wa siku lile limwanaume linakuja. Anasema lilikuwa linakuja hilo limwanaume saa 3. Saa 3 akishalala na yule mwanaume anafanya naye tendo la ndoa. Na ndani ya hiyo hiyo masaa 3 baadaye anazaliwa mtoto. Na yule mtoto anapewa jina. Unaona, anapewa jina na anasema anamnywesha uji kuanzia hiyo, yani anapolala na yule mwanaume ndani ya hiyo saa 3 anazaliwa mtoto, na yule mtoto anakuwa kwa masaa 3. Anasema saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mtoto ameshakuwa, anaruhusiwa kuondoka yule mtoto kwenda kufanya kazi. Nisikilize kwa makini, hao ndio tunawaita majini watu. Yaani mtu unaota unazaa mtoto, kumbe unazaa jini, na hilo jini linaenda kutumika. Unaota unanyonyesha, kumbe yule mtoto sio mtoto wa kawaida, ni mtoto wa kichawi. Wakati mwingine hata wachawi wanaamua tu kukuletea mtoto umnyonyeshe, kwa sababu wao hawataki kunyonyesha na hawana muda wa kunyonyesha.
Yeah.
Kataa hizo ndoto. Usiwahi kukubali ndoto ambayo inakuonyesha kabisa umebeba mimba au unazaa.
Yes.
Yule dada anasema ikifika saa 6 anakuja mwanaume mwingine tofauti na yule aliyekuja mwanzo. Tena anamdunga mimba. Umenielewa? Analala naye, anafanya tendo la ndoa na yeye, alafu kuanzia hiyo saa 6, saa 7, saa 8 mpaka saa 9 mtoto amekua. Unaona? Kila baada ya masaa mangapi?
Matatu.
Matatu mtoto anazaliwa na anakuwa. Kwa hiyo anasema kwa siku alikuwa analala na wanaume watatu kwenye ndoto na anazaa watoto watatu kila siku. Mpaka siku mimi namuombea, tulipiga hesabu ya siku alizoteswa na tukazidisha mara 3, yani kwamba Alikuwa na miezi kadhaa ambayo amezalishwa hao watoto. Na tulipopiga hesabu tukakuta ana watoto 497 ambao amewazaa kwenye ndoto. Na tulipomuuliza akasema kwamba wale watoto wake wote anawajua majina na amewapa majina, na kila usiku anakuja anawapa pumba. Kuna yale madume mawili, wale wanaume watatu wanaokuja kwenye ndoto wanamletea pumba gunia 5.
Tunaposema pumba kwa lugha ya Kenya, maybe wanaweza wasisikie.
Ya Kenya, Ndio.
Yaani unapoenda kwenye mashine ya kusaga unga, wanakoboa yale mahindi. So yale maganda ya mahindi, si kama tunaelewana, yale maganda ya mahindi ndio yanaitwa pumba.
Ndio. Pumba.
Wanasema mudhokoi. Sasa maganda si lazima yatolewe ndio itokee mudhokoi. Sasa yale maganda ya mahindi ndio tunazungumzia zinaitwa pumba.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Tuendelee.
Kwa hiyo analetewa zile pumba, wale watoto wake wakubwa wanakula pumba, lakini watoto wadogo wa kwake wanakunywa uji.
Kweli.
Kwa hiyo watoto 497 amezalishwa binti wa miaka 15 kwenye ndoto, na anasema anawajua watoto wake na anawaita kwa majina. Kila ifikapo saa 3 anawaita kwa majina, anaanza kuwahudumia. Yule binti ilikuwa kazi sana kumwombea. Wameombea wachungaji. Mimi sidharau upako, lakini lazima mjue kwamba pana tofauti ya karama.
Kweli.
Sio kila mchungaji atakuombea wewe utapona. Hakuna hicho kitu, hakuna Biblia ya namna hiyo.
Kweli kweli.
Na sio kila mchungaji amepewa kufanya miujiza. Hakuna hata nyinyi wachungaji usifosi miujiza. Kama Mungu hajakupa kipawa cha miujiza, kaa kwenye eneo lako.
Kweli kweli. Weka kwenye eneo lako. Achia vipawa vyenye vipo kanisani vifanye kazi, kwa sababu Biblia inasema kwamba vyote hivyo vipawa vipo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo.
Ndio, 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 ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
So usione kijana Mungu anamtumia na miujiza ukazima, utashindwa kupeleka kanisa la Mungu kwa sababu wewe hauna miujiza.
Ukazima. Kabisa, kabisa.
Achia kijana, mpe nafasi afanye miujiza.
Kabisa, kabisa.
Wewe fundisha, hubiri neno, ikifika saa ya maombezi muingize kijana hapo apige, mambo yanakwenda, kwa sababu hiyo yote huduma ni kuhakikisha watu wa Mungu wako sawa, tunasafiri kwenda mbinguni tukiwa sawa.
Ya. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sijui kama nimesema
Umesema vizuri kabisa mtumishi wa Mungu. Ruhusu vipawa kanisani vifanye kazi.
Lakini vijana pia msijiinue mkadharau mababa wenu wa kiroho.
Hilo ndio neno ambalo kubwa sana la kuwahusia vijana. Vijana wengi wanapoanza kutumiwa na Mungu wanaanza kudharau baba wa kiroho. Huwezi kufanikiwa ukimdharau baba yako aliyekuwekea mikono wewe upate kipawa.
Kweli.
Lazima uwe na heshima na adabu. Hata kama baba yako hana huduma ambayo uko nayo, lazima muheshimu baba yako. Hakuna anayeweza kumzidi, huwezi kumzidi baba yako. Yaani baba yako ana vitu extra ambavyo wewe huna.
Baba ni baba tu.
Hata kama wewe ungeshusha moto kutoka mbinguni kijana.
Hata kama unavyo kuliko yeye, ni baba tu.
Ni baba tu.
Mzazi ni mzazi. Maana bila yeye usingefika hapo ulipofika.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Maana yeye ndio amekilea kipawa na akaomba Mungu akasema sasa kijana wangu yuko vizuri, Mungu mtangulie. Na Mungu anakutumia kwa miujiza, unaanza kusema wazee wamepitwa na wakati bana, upako una sisi.
Ndio, ndio. Unaona?
Hayo ni mapepo.
Umeona sasa ni mapepo kabisa hayo ndugu mtazamaji. Sasa yule binti ilikuwa kazi sana kumwombea vifungo kuondoka. Mpaka Mungu aliponipa ufunuo kwamba mbadilishe jina, ili jina alilobeba limebeba miungu ya kwao ambayo ndiyo inamtumikisha kuzaa vitoto hivyo vya kichawi, kwa sababu katika boma yao kuna miungu ambayo wanaitumikia na kuna uchawi mkubwa. Hapo ndipo nikambadilisha jina, Mungu akanipa ufunuo wa kumpa jina, nikampa jina jipya. Umenielewa? Nilipompa jina jipya pale pale yule binti akafunguka, na mpaka leo ni mtumishi wa Mungu na ameolewa kwa harusi kubwa. Yale mapepo yalikuwa yamejiapiza kwamba yatamfunga asiolewe kwa sababu yamemuoa. Yale mapepo yalikuwa yamejiapiza kwamba yatamfunga asizae. Yale mapepo yalijiapiza kwamba kwanza yatamuua, kama atatoa siri yatamuua. Lakini siri imefichuka.
Kwa maombi ambayo nilimuombea akafunguka, na mpaka leo hawajamuua, na dada ameolewa kwa harusi kubwa kabisa.
Yes.
Nimeenda kufungisha ndoa mimi mwenyewe kwenye kanisa la mchungaji Boniface Mwaitege. Sio kitu cha kufikirika, ndio maana nimeamua nitaje ili hata kama mnatafuta ushahidi mkatafute. Ndoa ambayo nimefunga mwezi uliopita ni huyo binti, na nilishuhudia hata kwenye ndoa yake, hata wazazi wakabaki wanashangaa. Nikasema huyu binti Mungu kumbe alimuandaa. Hebu fikiria, Mungu aliacha nimfungue na Mungu akaacha pia nimuingize kwenye ndoa kwa baraka zangu. Naamini ndoa yake itakwenda kufanikiwa.
Yes.
Naamini ndoa yake itakwenda kufanikiwa.
Ndio, ndio.
Omba, kuna vifungo vingine ukiona havitoki, weka hata sadaka kwa Mungu.
Kweli, kweli.
Mtoelee Mungu hata sadaka, mwambie Bwana, ninaona nimeomba nimechoka, sasa wacha nijaribu njia ya sadaka.
Kweli. Lakini toka mwanzo sadaka na maombi vinaendaga pamoja.
Ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu.
Ukienda mbele za Mungu, make sure una sadaka na maombi yako. Biblia inasema Kornelio aliona maono waziwazi.
Ndio. Ndio, ndio.
Malaika wa Bwana akaja mbele yake akamwambia, Kornelio, umekuwa ukiomba sana na umekuwa ukitoa sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo nimekuja kukupa ujumbe wako kwamba maombi yako na sadaka zako zimefika mbinguni.
Mbele za Mungu amezipokea.
Mungu amezipokea, na sio kuzipokea tu, amezifanya kuwa ukumbusho mbele zake.
Ukumbusho mbele zake. Oh, haleluya.
Kumaanisha hata tukienda mbinguni lazima tutaona ukumbusho wa sadaka za Kornelio.
Wa sadaka za Kornelio.
Tutaonyeshwa ndio hizi. Nyie mnajifanya mlikuwa watoaji, angalia mwenzenu.
Ndio.
Ndiyo maana ya hiyo nani, kwamba maombi na sadaka, yani nenda uendako, yani tuache kupakana mafuta watumishi wa Mungu.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ngoja niseme, yani tuache kupakana mafuta.
Sema mtumishi wa Mungu. Ni kweli.
Kama kuna wachungaji wa uongo, ukumbuke pia kuna wachungaji wa ukweli.
Ni kweli.
Kama kuna manabii wa uongo, kuna manabii wa Mungu pia wa ukweli.
Ni kweli.
So kama kuna watu wanadanganya, wanatapeli watu kupitia sadaka, ni shauri yao, lakini neno la Mungu litabaki pale pale.
Wapo, ni kweli. Ni kweli. Ukweli utabaki pale.
Mbona watu wakienda kwa mganga wa kienyeji wanatanguliziwa sadaka?
Ni kweli, ni kweli.
Na usifikirie ni kama watu wanaokuja kanisani hawajawahi kuzunguka.
Wamezunguka kwa waganga na wametoa kafara nyingi.
Wamezunguka, wamechoka kwa waganga na wametoa kafara nyingi, wametoa ng'ombe, wametoa, lakini wakija mbele za Mungu wanajiona huku akuko hivi. Wanasahau shetani alikuwa anatumika chini ya Mungu na anazijua kanuni za Mungu kwamba anafunga watu wasiwe na uelewa wa kutoa, kwa sababu wanajua katika kutoa kuna baraka.
Ni kweli kabisa. Anazijua kanuni zote. Ni kweli kabisa.
Ndiyo maana utashangaa waliookoka wengi kama hawaombi wamefungwa uchumi, kwa sababu shetani anajua ukiwafungulia hapa wakifanikiwa, wakitoa watabarikiwa.
Kabisa. Yes.
So kutoa kuna baraka, mtu asikudanganye, ili mradi tu unatoa kwenye madhabahu gani?
Kabisa kabisa. Ni kweli, unatoa kwenye madhabahu gani?
Kwenye madhabahu gani? So Mungu akusaidie kupata ufunuo wa kutoa sadaka, maombi na sadaka. Mungu, ninakwenda kwenye mfungo wa siku 3. Ninakwenda kwenye mfungo wa siku 7. Nina sadaka yangu hii. Sadaka ni sadaka, watumishi wa Mungu.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Yaani wewe hauna kitu kabisa na Mungu anakuona hauna kitu.
Na anakuona, yeah.
Unajua kuna ile mtu anasema, Bwana wewe unanijua sina kitu. Na ana kitu.
Na ana kitu. Ni kweli.
Umeshaelewa hicho kitu? Jamani, unapoenda mbele za Mungu, we mwambie Mungu, nina hiki. Hata kama ni kidogo, hata kama ni 100, hata kama ni 200.
Hata kama ni kidogo, hata kama ni 100, hata kama ni 50.
Unamwambia Bwana, nitakuwa kwenye maombi na wewe unaujua moyo wangu. Unajua kila kitu changu.
Yeah, yes.
Sina chochote lakini ninauleta moyo wangu kwako.
Yes.
Nina sadaka yangu hii. Nitakapomaliza maombi, Bwana, nitawekelea sadaka yangu.
Ndio, ndio, ndio.
Ndipo Mungu uweze kukumbuka maombi yangu.
Sawa, sawa, sawa.
Unaona watu walikuwa wakina Ibrahimu kwenye Biblia, watu walikuwa wanaenda mlimani kuomba na sadaka, wanaenda na ng'ombe, wanaenda na kondoo, wanaenda na mbuzi kwenda kuteketeza.
Kabisa. Kuomba na sadaka ya kuteketezwa. Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Bwana kisha vuta ile harufu, anasema ndiyo.
Ndio kabisa.
Sasa harufu inatokana na nini? Ni sadaka hiyo imeteketezwa.
Unaona? Ni sadaka, ni kweli. Ni kweli kabisa.
So kuna watu wengine wamelogwa. Yaani wakisikia habari ya sadaka wanafikiria ni kama vile hii ni platform ya kutafuta pesa.
Hawa watu
Okay, sawa, tuseme hivi, usitoe.
Usitoe.
Tutakufundisha na usitoe, na haina shida. Usitoe hata kwa mchungaji wako, usitoe mahali popote.
Usitoe hata
Wewe fanya hivi, endelea kufanya msimamo wako, lakini neno la Mungu liko pale pale.
Pale.
Nenda kasome, liko pale pale. Yaani wewe zunguka, pita kule, pita kule. Nimesema hivi, kutoa ni lazima. Yaani ninapofika kwenye swala la kutoa ni lazima, isipokuwa unatoa kwenye madhabahu gani?
Unatoa kwenye madhabahu gani?
Unatoa kwenye neema gani?
Unatoa kwenye neema gani?
Umeshaelewa?
Kwa kuhani gani?
Kwa kuhani gani? Unatoa mahali gani?
Je, ana neema ya kukuvusha?
Iko hivi. Kwa nini Mungu alituletea Roho Mtakatifu? Mungu alituletea Roho Mtakatifu kwa sababu ndio awe kiongozi wetu.
Yes, ndio.
Yaani kuna vitu kama viko kinyume, kama kweli umeokoka na Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Yaani kuna vitu vikija kwako obvious, unajua kabisa hiki hakitokani na Mungu.
Kabisa.
Hata roho yako inasema kabisa kwenye hii madhabahu ni ukweli, watu wanaponywa, lakini Roho Mtakatifu anakuambia hapa mahali sio sahihi.
Kabisa.
Na kuna mahali unakanyaga, Roho Mtakatifu anasema hapa ndiyo sahihi.
Kabisa.
Na kuna mtumishi unakutana naye, unaona kabisa huyu mtumishi ndiyo sahihi.
Kabisa.
Ndio.